Tuendelee baada ya hapo kikao
Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibuni sana SMV.
Shukrani.
Mimi hapa ninaitwa Jamila Kunji, ndio ambaye ni matron wa kituo. Kwa leo mimi ndio mgeni wenu.
Mwenyeji
Karibuni sana, mwenyeji wenu, samahani. Mwenyeji wenu. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante, nashukuru. Mimi naitwa Dr. Mariam Mutama, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu JUAKITA chini ya mwamvuli wa BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, nikifuatana na katibu wangu Khadija Mataka. Tumekuja SMV leo kuja kutembelea hospitali ya SMV ambayo iko chini ya maadili ya Kiislamu na ni ya watu binafsi ambao wamejitolea. Tukaona kwa nini tusikae na sisi tusije tukasoma ilikuwaje, vipi, tukajifunza vitu vingi kabla ya matembezi yenu ya tarehe 7. Nikasema nitembelee baada ya kunifuata uongozi wa SMV kuja kunipa mwaliko, nikafurahi sana sana, na nikasema basi nitakuja kuona na hospitali na kuongea na mama wenzangu huko, tujue SMV imeanzaje, imekuwaje, na sisi kwa sababu katika mpango mkakati wetu tuna mipango ya hospitali. Nafikiri niliongea na viongozi wa awali waliofika. Basi inshallah kwa baraka za Mwenyezi Mungu tukapanga leo siku ya Jumamosi tuje kukutana na uongozi wa SMV, tutembelee hospitali ya SMV.
Karibuni sana. Mmefanya kitu kizuri kwa sababu mliyasikia, sasa mmekuja kujionea kweli kituo kipo, kina yale tuliyoyasikia kweli yapo. Kwa hiyo imekuwa ni jambo zuri sana kwa kufika, na kwa sababu kuna jambo ambalo tunategemea kulifanya na tayari mmepata kulifahamu kwa kupitia uongozi ambao uliwafikia na kuwaeleza. Kwa hiyo nadhani kwa leo kikubwa zaidi itakuwa ni kutizama jengo na kuona tunavyofanya kazi na kiasi gani na nyie mtakapopata mtatupa sapoti kwa yale ambayo mtayaona. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba tunategemea kufanya matembezi ya hisani ambayo yanawahusisha wanawake, kwamba wanawake tufanye matembezi ya hisani, lakini kikubwa zaidi ni kwa kuchangia hiki kituo chetu cha SMV ambacho kinahudumia hao wanawake na watoto na kinatoa zaidi huduma kwa kuzingatia maadili ya Kiislamu. Kwa hiyo tutembee pamoja, tuhamasishane, tukichangie kituo kutoka katika hii ngazi kilichopo cha Health Center na kufikia katika level ya hospitali. Kina mahitajio mengi, kina vitu vingi, kina vifaa na vyote tutatembea, tutaona kuna vitu tunahitaji ili tutoke katika hii level tuliokuwa nayo twende kwenye level nyingine, tuweze kutoa huduma na kujipanua zaidi, na pia ili kuweza kuanzisha pia sehemu zingine vituo vingi kama hivi. Nia na madhumuni kuisaidia jamii, kuhakikisha kwamba jamii inapata huduma iliyokuwa bora tena bora zaidi, na ikiwa inazingatia stara ya mwanamke ambayo wengi tunaikosa.
Takbir.
Allahu Akbar. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa zaidi ambacho tunataka tukifanye kwa mwaka huu, na uwe ni mwendelezo inshallah kwa miaka ijayo, nia na madhumuni yakiwa ni haya haya ya kukuza na kufungua vituo mbalimbali ambavyo vinatoa huduma ya afya kwa kuzingatia maadili.
Inshallah.
Asante.
Ninaitwa Jamila Kunji, ni
Utapata muda wa kuzungumza kwenye vyombo vyote vya habari.
Ni nani hapa?
matron wa SMV Center.
Sawa, basi hata kusaini nitasaini.
Shukrani.
Yes, nenda Hili eneo letu kama tunavyoliona, sehemu yetu ya kupokelea wagonjwa mapokezi ni ule mlango wa kwanza, na hii sehemu yote hii hivi ni vyumba vya madaktari.
Okay.
Vyote hivi vyumba vitatu ni vyumba ambavyo vinatumiwa na madaktari.
Ndio.
Hichi chumba cha kwanza ni chumba cha daktari kama mnavyokiona. Huyu ni daktari wetu
Salamu alaikum dokta.
Mashallah.
anaitwa Dr. Mwajuma.
Salamu alaikum dokta.
Salama, karibuni. Waalaikum salam.
Vipi hali yako?
Vipi hali?
Salama, karibu.
Tumekuja kukutembelea.
Asante.
Ah, asanteni, karibuni.
Jumuiya ya wanawake kutoka mkoa wa Dar es Salaam.
Shukran. JUAKITA BAKWATA.
Karibuni. Naitwa Dr. Mwajuma.
Mashallah.
Karibuni.
Nimefurahi kukuona Dr. Mwajuma. Mimi naitwa Dr.
Asante sana,
Mariam Mtambo, mwenyekiti wa wanawake wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam chini ya BAKWATA.
nashukuru kukufahamu.
Nami naitwa Khadija Mataka, katibu mwenyekiti.
Tunafanana sauti, nashukuru kukufahamu.
Na kikubwa pia kama tulivyosema ni wanawake na watumishi hapo wote ni wanawake.
Masha
Mashallah.
Madaktari bingwa wote mpaka maabara kote ni wanawake watupu.
Allah.
Mashallah.
Madina wote wanawake.
Wote wanawake.
Yes, of course, yeah.
Wow.
Mashallah.
Tunatibu wanawake kwa wanawake.
Wanawake watupu.
Nimefurahi.
Tuje. Wallahi tulikuwa tunataka fursa kama hii.
Kwa hiyo ni haki yangu kufika leo.
Wallahi tena.
Karibuni sana.
Allah karimu.
Kwa hiyo wakitoka pale mapokezi wakija hapa wanahudumiwa hapa na muuguzi ambaye anawapokea na kuwapima na kuwaonyesha wapi wanatakiwa kwenda. Madaktari wa madaktari wa maabara wanakuja ultrasound, yaani ni sehemu ambayo kiunganishi cha kati ya sisi na wagonjwa. Huyu ni wagonjwa ndio hapa.
Shukran.
Huku yuko serious, kwa hiyo tunawapokea ni kama ndio chumba chetu cha emergency.
Yes.
Kwa hiyo tunakaa na hapa akisha stabilize hali yake imekaa kawaida, kama ni wakulaza wodini atalazwa, au kama ni wakurifaa tutampa referral kwenda sehemu nyingine akapate huduma zaidi ambayo sisi hapa hatuna uwezo huo wa kumpatia.
Emergency room.
Kwa hiyo hapa wanakaa kwa muda tu. Kwa hiyo hichi ndio chumba hodi. Chumba chetu cha maabara ni hichi.
Nzuri huyu.
Karibuni sana.
Sasa hii ndio maabara yetu.
Mashallah. Maabara.
Na huyo ndio mtaalamu wetu wa maabara kwa leo.
Oh, Fatma hongera.
Asante, shukran.
Mungu akulipe.
Allahumma amin kwa sote.
Amin inshallah.
Mashallah.
Kwa kweli SMV imefanya kitu kizuri kwa kina mama.
No.
Shukran sana. Shukran. Na tunatarajia much more than this.
Macho ya Allah yupo.
Yeah. Na support zenu kwa kweli
Mungu atasimama.
Yeah.
tufike mbali zaidi.
Insha
Nataka
Tutafika mbali kwa uwezo wake.
Allah.
everything women, everything everywhere.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Yeah.
Yaani hii tu tumefurahi wallahi.
Yeah.
Mimi nimepata moyo zaidi kwamba tayari na JUAKITA inshallah watauzika
Mimi mwenyewe tayari mteja. Ndio tayari mteja mimi.
Kweli. Mashallah.
na tuta
Sindano, chumba hicho na dressing.
na dressing,
Yeah.
Kwa hiyo ya dressing na injection.
injection room na dressing room. Yeah.
Kwa hiyo huduma hiyo ni kwa wale wagonjwa wa nje wanapopata hiyo huduma, tunatoa hizo huduma.
Injection. Yeah.
Tunatoa huduma hizo kwenye vyumba hivi.
Okay.
Kama hivyo unavyoviona.
Nzuri. Allah atazidi kupandisha daraja.
Sawa sawa.
Dispense dawa kwa mgonjwa. Kutoka kule amemaliza huduma zake, sasa anapata dawa, anapita hapa, anapewa dawa zake, anaondoka. Salamu alaikum mama. Vipi hali yako? Na chumba cha kujifungulia na kuna theater kwenye hii ghorofa ya kwanza na chumba cha mapumziko kwa wale wapasuaji.
Ndio.
Huyo dada hapo anaitwa Mwajuma, ndo anashughulika na vyombo vyetu vya theater na kuvitakasa. Kwa hiyo hii ni ofisi yake.
Okay.
Nataka kwenye theater.
Sasa viatu vyenyewe kama vimeisha.
Hili ndio eneo la tunaanza eneo la theater sasa.
Okay.
Hichi ni chumba ambacho wanatumia wanawake kubadilisha nguo zao. Kwa hiyo wakishaingia lazima mavazi ya nyumbani yanavuliwa, navaa mavazi ya kabla ya kuingia huku kuna mavazi maalum. Na kwa leo kama tungekuwa nayo, ina maana wote tulipaswa tuvae hayo mavazi, sababu ni sehemu ambayo haipaswi kuingia na mavazi yasiyokuwa ya kawaida.
Yeah. Ya kawaida.
Usinisikilize mimi, usinisikilize
Yani hatuna, tuna uhaba huo, lakini tulipaswa tuwape yale ya disposable.
Mm. Yeah.
Yes. Karibuni.
Pongezi.
Hichi ndio chumba chetu cha upasuaji.
Cha upasuaji.
Ndio.
Kwa hiyo mama anayekuja kwa upasuaji, kuna huo mlango tuliouacha hapo, ataingia hivyo akiwa kwenye stretcher yake, ataletwa hapa.
Mm. Okay.
Sisi staff tunaingilia huku. Kwa hiyo baada ya operation hatotokea hivi, atarudia huku.
Okay. Anatokea hapa.
Kuna chumba cha recovery pale, alafu kuna mlango mwingine wa kutokea.
Alikoingilia.
Okay.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu amewezesha kuwapa hatua kubwa sana.
Hatua nzuri sana.
Inshallah.
Mm.
Mgonjwa wetu akitoka huko anarudia huku recovery room, kisha anarudia katika hali yake ya kawaida kutoka katika dawa za usingizi, then atatokea mlango huu hapa kupelekwa kwenye wodi.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Na akishatoka kule anafahamu zake vizuri, anakuja hapa. Kwa hiyo anakuja kwenye operation atafikia hapa.
Ndio.
Na cha kufahamu tu ni kwamba umeona hizo nembo za hao, maanake hivi vitanda kuna watu hao ndio wamedonate.
Mhm.
Kwa hiyo kuna hiyo Happy Hands ndio wamedonate hivi vitanda, kwa hiyo tukaamua kuandika kabisa na logo yao.
Mm. Okay. Sawa sawa. Mm. Mashallah. Allah ataleta zaidi.
Amina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibuni waandishi wa habari katika kituo chetu cha afya cha SMV. Leo alhamdulillah tumetembelewa na wageni, mwenyekiti kutoka JUAKITA chini ya kivuli cha BAKWATA ambaye ameongozana na katibu wake, wamekuja kututembelea katika kituo chetu ili kuangalia jengo letu na ufanyaji wetu wa kazi. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimewafanya waje, SMV Health Center kiufupi ni kituo ambacho kinatoa huduma kwa wanawake na watoto. Kituo hichi kilianzishwa toka mwaka 2012 na kwa mwaka huu kinatimiza miaka 10 tangia kilipoanzishwa. Kwa hiyo kituo hichi kimefikisha miaka 10 kama nilivyosema, na kiko katika kimeandaa matembezi ya hisani ya wanawake tu. Nia kubwa ya matembezi hayo ni kuwezesha kituo kuweza kujiendesha kutoka katika ngazi ya health center mpaka kufikia katika ngazi ya hospitali. Kwa hiyo basi ni kituo ambacho tunatarajia kitakuwa na idadi kubwa ya wanawake ambao watakuja kutibiwa hapa, na JUAKITA ni imejikita kwa wanawake. Kwa hiyo ni sehemu sahihi zaidi ya kutembelewa na wanawake wenzetu ili kuja kuona ni nini tunafanya wanawake katika kituo hichi cha SMV, kwamba wanawake tuna uwezo huo wa kutoa huduma ya afya kwa wanawake wenzetu. Kwa hiyo wamekuja, wamezunguka, wamejionea. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 8 tunategemea kufanya hayo matembezi ya hisani ambayo tunataka na tunawaombeni pia wakina mama tushiriki ili kuweza kuliendesha ili gurudumu la kituo hichi cha afya cha SMV. Na baada ya kusema hayo kwa ufupi, nawakaribisha sana pia wageni wetu katika kituo chetu cha SMV.
Asante.
Mjisikie mpo katika kituo chenu pia, kwa sababu hichi si chetu tu, bila nyie kituo hichi hakiwezi kuendelea.